Kesi umesema ukijikuta hivyo, ililie sana nafsi yako. Ukiikuta nafsi yako aziz inda almaasiya, inafanya dhambi kwa fakhri, dhambi kwa fakhri. Yani mtu anajiona, anakuja kuhadithia kabisa, unajua jana usiku nilikuwa wapi mimi nyie, kwa sinema au na mwanamke wa haramu, ndiyo anajifakhirisha. Siku moja walikuwa wametoka vijana wawili, ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad, wametoka kazini ndani ya gari wanaelekea nyumbani. Yule dereva akataka kumuonyesha mwenzake ufundi wa driving. Asema unataka nikuoneshe ufundi wa driving? Asema nionyeshe. Basi akafanya fujo fujo zake barabarani, overtake wrong nini nini, marongo rongo tupu, ndio ufundi huo. Sasa mbele ya safari, subhanallah taala, kulikuwa kuna mtoto wa mbwa amekaa chini karibu na barabara. Na unajua mbwa akikaa mikono yake inakuwa mbele ya uso wake, mikono inakuwa mbele hivi, mbele ya uso wake. Alipoona mbwa kwa mbali, mtoto wa mbwa, akasema sasa nitakuonesha uhodari wangu katika driving. Sema uhodari gani inshallah? Anasema hivi, unakaona kale kambwa kale? Sema naam, nakaona. Anasema nitapitia kwa tairi mikono yake tu bila kumgusa hata pua. Nitapitia mikono yake tu bila kugusa hata pua yake. Nitakuwa bwana, ittaqillah ittaqillah. Sema wewe subiri, dhambi mimi nitabeba dhambi. Watu wanajifakhirisha na dhambi. Dhambi zangu takia nini? Nitakuonesha sasa hivi. Jamaa akamzuia, hakukubali. Almuhim, amekwenda akampitia yule mbwa mikono tu. Maskini mbwa ikambidi lazima akatwe mikono, aishi hivyo hivyo. Zimepita wiki mbili tu. Wiki ngapi ndugu zangu Waislamu? Kama tudin tudan. Ametoka kazini na rafiki yake yule yule, au ni kuonesha ufundi. Pale alipomkanyaga yule mbwa akapata pancha pale pale. Kapata pancha wapi? Pale alipomkanyaga yule mbwa, mtoto wa mbwa. Sasa ameteremka kwenda kubadilisha tairi, kaenda kuchukua jeki, anapandisha jeki pa ta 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 ta, amefungua tayari zile bolt, anataka kulitoa tairi, mikono yake tayari ipo chini ya tairi, anataka kulivuta hivi, jeki ikafyatuka. Na unajua tairi halina pumzi, uzito wa gari na ringi yote yakaja juu ya mikono, tena viganja vya mikono viwili vyote iko chini. Hadi mwenzake aje ainue jeki, mikono imeshapiga ukijani. Hadi akimbizwe hospitali, mikono imeshapiga usi, x-ray, lazima mikono ikatwe. Mbwa, kiumbe cha Allah kimekukosea nini wewe? Kakatwa mikono miwili. Unapojikuta una fakhri wakati unaasi, ililie sana nafsi yako. Unapojikuta.